Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mambo. Jamani, Diamond Platnumz kaposti video kwenye akaunti yake Instagram akiwa na ABDUKIBA nyumbani kwake. Yaani ABDUKIBA ameenda nyumbani kwa Diamond Platnumz. Alafu ABDUKIBA alikuwa hataki kurekodiwa, lakini watu wa Diamond Platnumz ndio hivyo, walikuwa tayari wameshamrekodi. Jamaa hajapenda na nini, akawa anatukana pale kimasihala, lakini so hii inaonesha hawa watu jamani, yeah. Yani licha matusi yote ambayo walikuwa wanatukanana na nini, lakini inavyoonekana ni kwamba ni watu ambao wanaelewana, ni watu ambao wanapatana, ni watu ambao wanakutana, kwa sababu ABDUKIBA kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz hii na ni ishara tosha kwamba hawa watu ni wanajuana, hawa watu ni wanapendana. Lakini pia Diamond Platnumz anamrukia rukia kwelikweli ABDUKIBA mgongoni na nini. Hebu nadhani tuangalie hiyo video alafu tusome hapa comment za watu wanasema nini.
Hivyo acha usenge, acha usenge, no, acha usenge, acha usenge bana, acha usenge, acha usenge. Ah, kuma mama, acha usenge. Familia. Hivyo acha usenge, acha usenge, no, acha usenge, acha usenge bana, acha usenge, acha usenge. Ah, kuma mama, acha usenge. Familia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba akipewa glasi ya juisi asinywe, ni mtego huo. Huyu akaja akasema yeye ndo katumwa akammalize simba wetu, bunduki tandika kichwa kichwa, kwamba bunduki tandika kichwani kichwani. Akaja akasema kwamba msaidie basi na yeye tuone, kwa sababu kwamba ndo ampande mwenzie kama kuku. Akaja akasema pia kwamba Alikiba block kwa ABDUKIBA, anasema kwamba na delete namba yake, yani mkanganyiko kanganyiko, anakuchanganya tu huyo. Akaja akasema pia amtandike block na Ommy Dimpoz. Akaja akasema kwamba hawa mbwa wanatuchanganya sisi mashabiki, ila wao wanajua wanachokifanya. Ukuta ABDUKIBA ana kolabo na Mondi na hivi wanafanya ili aachie wimbo, kwa sababu kwamba Alikiba ukute amegombana na mdogo wake leo Insta patamu kwelikweli. Anasema leo amadanga pumzikeni, sina muda wa kuwapa. Mwingine pia akaja akasema check Insta story ya Mrisho Mpoto, Zuchu yupo na Alikiba. Pia akaja akasema nasemaje, sifuatilia sio nihusu, mwisho leo. Pia akaja akasema kumbe ni familia. Sasa kwamba du, hii ya lini jamani? Pia akaja akasema leo asubuhi, kwa sababu kwamba hiyo suruali Mondi kaivaa jana kidimbwi, itakuwa ni ya usiku mnene. Kwa sababu kwamba hawa wanataka nyimbo zao ziende pumbavu zao. Kwa sababu kwamba maana halisi ya upendo kinafiki, wa kinafiki. Akaja akasema Alikiba sijui anajisikiaje, apunguze makasiriko. Akaja akasema kwamba Insta ukikosa bando dakika moja unakuta jipya. Kwa sababu kwamba wewe ndo una makasiriko ndio maana una UTI. Kwa sababu kwamba sasa unadhani Kiba hajui. Kwa sababu kwamba wanajuana hao. Anasema ni sisi mashabiki tu tunaopata tabu, tunakutapatapa kwamba ABDUKIBA aende kwa kaka yake asijue. Kwamba ABDUKIBA aende hapo alafu kaka yake asijue. Mwingine pia akaja akasema kwamba Ali ataua ndugu yake, anasema na mtu maana kwenye hii vita atajiona yupo mwenyewe. Kwamba Ali ataua undugu na mtu okay, maana kwenye hii vita atajiona yupo mwenyewe. Kwa sababu kwamba leo ndo nimeamini Big sio wa kumwamini sana. Kwa sababu kwamba du kwenye jambo la mtu tu kaa mbali. Akaja akasema kwa hiyo wambea mmekosa mmekaa kona gani? Kwa sababu kwamba hawa wanatuchola akili zetu. Mwingine pia akaja akasema haya tutaweka wapi sura zetu jamani, kumbe wanatuchora tu hawa sio? Ila mimi ningelikuwa ABDUKIBA ningemtia makofi Quavo. Anasema hawezi kumsema amepita mpaka na shemeji yangu hata kama sio serious. Huyu akaja akasema kwamba du, alafu yuko kwenye vibe kabisa, fahamu mchezo nini?
Akaja akasema nikikumbuka zile komenti zangu naishiwa nguvu. Kwa sababu kwamba rafu unaweza ukadhani Quavo hajui, kumbe mchoro wote kauchora yeye. Yakaja akasema kwamba Quavo ni kitu kingine wewe. Tazama Insta story utapenda amechangamka. Kwa sababu kwamba Mondi hana baya, anasema na Kiba, lakini washabiki ndo tuna shida wenyewe. Huyu akaja akasema ila hawa jamani wanatutia unyonge sana. Kwa sababu kwamba hii imeenda, hii ndo maana halisi ya wasanii. Kwa sababu kwamba Alikiba mbona anaenjoy na shoe ya Mondi. Anasema kwamba msituchoshe jamani, shobo tu. Kwa sababu kwamba jamani tumetukana we. Jamani hebu naombeni niombe tu radhi rasmi. Mimi jamani naombeni nisamehewe. Kwa sababu kwamba I'm from Pakistan. Anasema kwamba kudaradeki ila Simba anakera sana. Kwa sababu kwamba leo akili yangu imejua kuchoka. Yaani Mondi akitoka kupiga mpunga ni another business, anarudi kwenye muziki kuamsha. Anasema kwamba kumshabikia Mondi raha sana. Alafu kumbe kuna mtu alienda kuimba Sumu studio akiwa analia kwa kujua mkewe kashapigwa kitu kizito. Mwingine pia akaja akasema ni fact da. Anasema kwamba jamaa anajua jinsi ya kuiendesha tasnia ya muziki. Kwa sababu kwamba Quavo anapata burudani taratibu, ni tieni Amina Rikesh. Kwa sababu kwamba malizia akiwa na mdogo wake Kiba na ABDUKIBA. Yakaja akasema hatutaki shobo. Kwa sababu kwamba hapo amekutania wapi jamani sasa? Kwa sababu kwamba sielewi niko huku ama kule. Yaani nipo nipo tu. Huyu akaja akasema kama mbea wa taifa kachanganyikiwa huko Mange Kimambi na anamlaumu Simba, anasema kamfanyia kusudi kampostia hiyo kwamba ili amnyime msosi. Kasema huu upuuzi mtupu. Sasa sisi wa Mbeya tutakula wapi? Kumbe mijitu yenyewe inakutana fresh tu. Yakaja akasema biashara biashara jamani, kwa sababu kwamba mtachanganywa mpaka mchanganyikiwe. Yakaja akasema hapo people kwamba hao people wanapendana ndio maana wanasapotiana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mlitaka asicheze ili mseme Mondi kwenye party nyimbo kwamba nyimbo ya Alikiba ilipigwa akasimama tu akasusia kucheza. Mwacheni Mondi wetu bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba anakupiga then anakuuliza kama umeumia. Anasema Simba rama Simba Dangote. Yakaja akasema yani ile issue ya Amina sio masihara jamani ujue. Anasema huwezi sema not serious kwa mke wa mtu.